Sakra na muda natamani nijue vimwanga vya duniani, ndani na kitabu kikwapi sijui, siri za ndani wakisoma wajui, nimweleze nani nani pa kukipata sijui, sijui chochote ni saa
Bahati.
Au Sakra huyo.
Za saizi?
Njema za siku. Vipi utokako huko?
Huko ni kwema kabisa. Samani, hivi nimemkuta shehe?
Oh, shehe yupo na wala hayuko mbali sana. Hapa penyewe na wasiwasi atakuwa nakusikia. Yuko hivi hapo kwenye shamba la tembele hapo nyuma kidogo. Alikuwa anapunga upepo pale.
Sawa, asante.
Nijue vimwanga vya duniani, ndani na kitabu kikwapi sijui, siri za ndani wakisoma wajui, nimweleze nani nani pa kukipata sijui.
Oe, oe. Wewe nani wewe?
We kabisa we, safi kabisa we. Yaani nilikuja hapa kabisa, niliambiwa we kwanza hapa nije niwasalimie kabisa. Ai, ai, ai. Niliambiwa kwamba kuna watu wametoka umjinini kabisa wamekuja katika kijijini we. Nikaona sasa sio jambo baya kabisa nije niwasalimie kabisa.
Oe, nisikilize wewe. Sio kuita mzee wa viunjuru sio vya njala, mimi sikuelewi. Huo upumbavu na ujinga unaofanya hapa mtaani. Sasa tabia kuja kuchungulia dada zetu iwe mwanzo na mwisho. Acha mazoea. Mzee, mimi ni mtu wa tofauti. Hebu toka kwanza. Ondoka.
Sakra! We Sakra! Ina maana ametoka ama mbona kupo kimya sana?
Ah, Sabina.
Sakra!
Mrembo wa kijiji hichi umenawili. Sasa naomba niitie Sakra, nimemkuta.
We vipi kwenye milango ya watu? Ina maana uliyemkuta ni nyani ama au unashindwa hata kusalimia?
Acha ujinga, kama Sakra yuko niitie bwana, acha mambo hayo.
Sawa. Hata mimi unaponiona, huyo mtu unayemtafuta wewe ndio ninayemtafuta mimi. Nimefika hapa, hayupo. Vipi? Ulikuwa na shida naye gani? Maana Mangungu kwa ninavyokufahamu mimi au kwa unavyofahamika kijijini hapa, wewe huwezi ukaenda kwenye nyumba ya mtu bila sababu, kwa mpaka umefika hapa wewe una sababu. Haya, niambie, una shida naye gani?
Samahani sana shehe wangu. Unajua mimi nimekuja hapa kuna jambo moja tu nataka nikuulize.
Uliza tu bila shaka.
Baada ya kutoa mguu wangu hapa nikaelekea nyumbani. Lakini nilipofika nyumbani kwangu pale nilikuta mlango wangu umefunguliwa. Sio kufunguliwa tu, inaonyesha kabisa kwamba kuna mtu aliingia ndani. Na baada ya kuingia ndani alifanikiwa kuchukua kitabu changu cha Sakra ambacho nimekuja hapa kukuuliza shehe, kama kuna mtu ulimtuma au kuna mtu ambaye wewe ulienda kukichukua.
Hizi taarifa kwanza ngeni shehe kwangu. Alafu pili ni kutoe hofu na shaka. Sikuchukua kitabu chako. Alafu unafahamu fika hii kitabu ni miliki yako wewe. Hii kitabu ni hazina ya urithi ya marehemu mzee wako. Alikuwa akitumia kuwatibia watu. Mimi ni nani nichukue kitu ambacho si hazina yangu?
Natakiwa nipate kitabu kwa haraka zaidi. Nilikuta kaburi la mzee
limekutokea?
Ndio.
Lakini kutia dhana ni mbaya. Mimi na wewe tuchunguze, tujue kimeelekea wapi, kwa sababu ile ni hazina yako kwako wewe. Hakuna mtu yeyote anayeweza kukisoma kile kitabu isipokuwa wewe.
Hapana, nitaka nimsalimie tu. Mimi naenda. Sabrina, mrembo wa kijiji hichi, umenawili. Alikachiki chiki. Haya, mimi naenda.
Huyu Mangungu amekuaje? Maana kwa ninavyomfahamu na alivyofika saa hizi, mimi naona kama kuna utofauti hapa. Nachoka mimi.
Kuna mtoto nampenda, lakini roho ile mtoto yanipendi. Arumia dawa zangu alionipa babu na baba na mabibi ili kuweza kumpata ile mtoto. Na katika hii dawa yangu naomba mtu yeyote asije akatokeza akati mimi naongea na ile mtoto. Naomba sana, kwa sababu mtu mwingine akitokea mbele yangu akati mimi naongea na yeye, atakuwa dawa zangu mimi nimeshafelisha hapo. Kwa hiyo naomba sana mtu yeyote asitokee mbele akati mimi nazungumza na huyo mtoto. Na hii karatasi nimeandika jina la ile mtoto ili niweze kumpata. Sasa nakwenda kufanya dawa zangu hapa niweze kumpata ile mtoto. Dawa, naomba unisaidie niweze kumpata ile mtoto, kwa sababu ile mtoto nampenda sana. Sawa, naomba mnisaidie.
Ndugu zangu, habari za wakati huu kwanza.
Hapa salama, za utokako.
Sasa mimi nimeenda kule kwa mwenyekiti, akanipeleka mpaka ofisi husika, na jambo la kumshukuru Mungu, mwenyeji wetu tumemkuta. Na ndiye mtu ambaye atakuwa ni mkufunzi kipindi chetu cha haya mafunzo. Lakini sasa changamoto iliyopo, yule bwana akasema yeye hizi siku mbili ana dharura.
Tena
kapatwa na udhuru kidogo. Kwa hiyo sisi amesema tuendelee kwa sababu ameshanionyesha mahala shamba lilipo. Ila baada ya kumaliza hizo changamoto zake atakuja tujumuike wote.
Afadhali.
Da, kwa hiyo inaonekana ana shida kabisa. Ni mpaka ameturuhusu sisi tuendelee.
Yule jamaa hana shida.
Kwa ndugu zangu vipi?
Vipi mzee?
Safi baba.
Wewe kulala kweli wewe?
Hapana, nipo macho.
Leti habari.
Ila samani. Ule muda tunapita pita pale mimi nikakiokota kitabu. Sasa kitabu chenyewe sijajua. Hebu na wewe kiangalie kama kutakuwa na uwezekano wa kukitumia ama vipi.
Mbona kitabu kimeandikwa Sakra? Sasa Sengo, mimi na masuala ya kilimo na hizi habari za sakra, si sakramenti, si sakramenti. Wapi na wapi ndugu yangu?
Sasa ungekisoma hata kidogo ndugu yangu.
Mimi hizi habari sielewi. Labda Mwangosongo hapo utaona. Vipi kaka, kimeeleweka?
Da. Kiukweli akipande ndugu yangu. Najibu kuangalia hapa lakini hamna ninachokielewa. Hebu nirudishie mwenyewe nacho.
Wewe shika, utaishi na kitabu chako.
Sasa pia si mngekisoma hata kidogo hiki kitabu jamani.
Kumbukeni sisi ni wasomi. Hata wewe ungekisoma, yule angekisoma, huyu angekisoma, tungeambulia chochote. Sasa mnavyonirudishia tena da.
Sisi mbona mtupe au si ndo haturuhusiwi kusoma?
Wewe Mary, wewe utachanganya kichwa bure. Wewe sasa unasoma masuala ya kilimo. Leo hii unataka kudeal na mambo ya SAKRA. Wapi na wapi ndugu yangu?
Nilijua tu.
Dula, wenda achoongea Meli kina ukweli ndani yake. Mnaweza mshindwe wenyewe afu tuwezi.
Nimeiteni hapa. Najua kabisa huwa nafahamu fika kwamba wewe na wewe huwa una utaratibu wa kuja kwangu mimi tena bila taarifa. Sasa nimetoka kwangu, nimekuta mlango wangu umefunguliwa kwamba kuna mtu kaingia na akachukua kitabu changu cha SAKRA. Sasa nawauliza, kati ya wewe na wewe nani ameingia ndani kwangu na akachukua kitabu changu cha SAKRA?
Sisi hatujachukua kitabu chako mjomba.
Sasa mimi naomba niulize tu, nani amechukua kitabu changu? Na kumbukeni mimi ni mjomba wenu, na kuna msemo huwa unasema mjomba ni mama. Sasa nauliza kama mama, nani amechukua kitabu changu? Salma, wewe ni mtu mzima, wewe ni mkubwa kwa huyu hapa. Naomba uniambie, kati ya wewe au wewe, nani amechukua kitabu changu?
Mjomba, kwa upande wangu mimi sijachukua kitabu chako kabisa. Yaani hata sielewi ni kitabu gani hicho. Labda ukamuuliza mdogo wangu, ila mimi sijachukua kabisa kitabu chako.
Wewe Gulo.
Mjomba, mimi sijachukua kitabu chako, nilikuwa nacheza. Labda wengine wamechukua kitabu chako.
Kama msiponiambia basi wote nitawapiga.
Amekosea! Amekosea! Amekosea!
Dula, Dula, angalia mtu yule pale amesimama. Ndio huyo hapa amesimama kabisa, alafu anasema amekosea tu.
Nataka majibu yaliyo kamili.
Ila mjomba
Amekosea! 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 Amekosea!
Habari yako Tanzania, ya hususan kwa mashabiki zetu wote wa SAKRA Series. Leo hii tupo hapa, kuna bonge la jambo nataka kushare, na si jambo jingine bali ni Kumbusho Mbao and Hardwares. Hawa jamaa bana wanapatikana kila mjini karibu na msikiti wa Karumburu. Hawa ni wasambazaji wa mbao na material yote ya ujenzi ya kila aina. Yaani kila aina ya material ambayo inatumika na ujenzi inapatikana hapa, pamoja na mbao aina zote. Hata hivyo usafiri na uhakika, yaani popote ulipo tunakufikia. Na kuhusu mawasiliano, kama unavyoonekana hapo kwenye screen hapo chini, utachukua mawasiliano, tupigie simu wakati wote na tupo tayari kwa ajili ya kuhudumia. Kuhusu ramani ya nyumba, kiwanja, hivyo vyote ni juu yako wewe, lakini kuhusu material kuanzia nyumba inaanza mpaka inaisha, hilo tuachie sisi Kumbusho Mbao and Hardwares.
Karudi nyumbani hajui ndo alikotokea.
Rudi nyumbani ajui twalikotokea. Ae, ndo asili yako Sakra,